Msalimie aliyekuwa karibu yako, Mungu tena ametuazima uhai. Mungu ametuazima tena uhai.
God has given us life.
Ya, Mungu ametupa tena uhai. Mwambie aliyekuwa karibu yako.
Tell to your neighbor,
Okay. Tunafika ngine kipindi.
it's another step.
Tunafika kipindi cha kumshukuru Mungu.
It's the time for testimonies.
Biblia inasema anaye mwana anaye ushuhuda.
The Bible says the one having
Anaye mwana ana ushuhuda.
a one who has a son has a testimony.
Ya. Anaye mwana ana ushuhuda.
The one who has a son has a testimony.
Basi jambo la kwanza mimi nitashukuru.
So the first time for him to thank for,
Tulipata ngine karatasi moja ya mama Bange
and we just got one person who registered, Mama Bange.
na tuko na mwingine sijui Esther ulimwandika? Okay. Yeye atamalizia, lakini mimi nitaanza, patafuatia mama Bange,
He gonna start and then Mama Bange will follow up.
alafu tutamalizia na mwingine.
And then another person will follow.
Basi ninamshukuru kwa matendo makubwa.
We thank God for the great things.
Jambo la kwanza ninashukuru kwa kazi ambayo tulikuwa safari Arizona
First thing, he thanked God for the work that were in a trip in Arizona with the women.
pamoja na wamama. Mungu ametulinda,
God protected us.
tulikuwa baraka
We were the blessing.
popote tulipofika, tulikuwa baraka,
Wherever we were going, we was a blessing.
na kila kanisa ambayo tulishiriki
And every church that we had to gather with them, we were a blessing.
tulikuwa baraka. Hilo jambo tunashukuru Mungu.
We are thankful to God for that.
Tulitembea ma freeway,
We drove in the freeways.
tumetembea nafasi ya saa mzima kule kule Arizona,
We had to drive a place for 1 hour driving,
lakini Mungu ametulinda
but God protected us.
na utukufu ulikuwa ni wote.
And the glory be to Him.
Na hapa karibu tena tutarudia tena iko.
And if He says yes, we are going back again there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the living God.
Namshukuru Mungu kwa hilo,
And we are thankful to God for that.
na ninashukuru tena kwa ajili ya kanisa. Mungu anaendelea kutulinda mahali hapo tulipo,
We are also thankful for the church. God is protecting us.
anaendelea kutulinda,
He's protecting us.
anaendelea kutuchunga.
He is still keeping us.
Basi jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be glorified.
Na niliona kwamba sitashukuru hivi
And he saw that he won't just testify like this.
kwa sababu ya kazi Mungu ametulinda, tumepanda juu
Because of the work that God has done, we had to fly for gospel.
mkazi ya Injili. Nilitoa maike 6
But he had to offer 6 kinds.
na ziko mule mugari,
There are 6 microphones.
ziko mule mugari
They are in the car because of God.
kwa ajili ya Mungu. Nilitoa mikrofoni na mikrofoni hizo ni za kusharge tu,
And the microphones, they are just charged by power.
ni za kusharge tu.
Just they are chargeable.
Basi Mungu awabariki.
May God bless you all.
Unaweza mgari.
Amen. Amen. That's any question? Yeah.
Bwana sifiwe.
Praise the living God.
Nataka kushukuru Mungu
I want to thank God
kwa kanyimbo kadogo tu.
with just a little song.
Jina la Bwana, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tunaliopewa jina
Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina.
Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa.
Aliyopewa linaponesha jina, linabariki jina, jina la Yesu jina tunaliyopewa jina
Jina, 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 jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa.
aliyopewa. Na nashukuru Mungu sana
I'm thankful to God.
kulala na kuamka na mapenzi ya Mungu.
Sleeping and waking up is the will of God.
Na nashukuru tena vile mtumishi wa Mungu vile anashukuru.
I'm also thankful of what the servant of God said.
Dimanche ilipita hiyo siku tulikuwa muraha,
The last Sunday they were in happiness,
lakini pamoja na Mungu tena
but together with God,
anatufikisha hapa
He had made them being here, and we are thankful to God.
na tunashukuru Mungu. Mungu ni mwema, anatugombania
God is good. He's fighting for us, spiritual and physical wars,
vita ya kiroho na kimwili, ikuwe kubugonjwa.
even in sicknesses.
Basi Esther alikuwa nasikia mubaya,
Esther was not feeling okay,
lakini vile ni Mungu
but just because it's God,
anaonekana hapa mkanisa.
she's here at church.
Mungu ni mwema.
God is good.
Na tunashukuru Mungu, kanisa mzima wote ni wazima.
And we are thankful to God, the whole church, they are all well.
Vile tuendaga tuko wazima,
We went, we were good, came back in good, and we find the church good, and we are thankful to God for that.
tukarudia tuko wazima, na tukutana kanisa ni wazima, na tunashukuru Mungu. Juu Mungu anatugombania
God is fighting for us,
zaidi ile anagombania jamaa yangu yote.
fighting for all the family.
Munisaidie tumpigie mikono.
Let's just clap our hands for the Lord.
Kuko Mungu, kuko mtu mwenye Mungu alitendea mema.
There is a person who God did good things to that person.
Sitasema vya mingi,
We won't go in details,
lakini ye peke atajisemea.
but the person is just going to say for themselves.
Mubyote ke mimi nashukuru Mungu.
And in all what she thanks God for,
Mungu mwetu naomba hapa kwa hii madhabahu
the God that we pray here in this altar, He hears our prayers.
anasikiaka. Mungu alimuongoza mpaka kwa bebe sadaka.
God guided until where she can take the offering.
Hatukukuwa naye mundoto,
We was not with that person in dreams,
lakini Mungu anamwambia beba fasi fulani.
but God says, go and take it to this place.
Tutakaribisha dada Solange.
We are going to welcome our sister Solange
Tumkaribishe dada Solange. Amen. Wakati iko nakuya,
as she'll be coming here.
bashemasi batatusaidia baende pale nyuma tu,
The ushers will just go there behind and take her offering and come with it.
bakuye na sadaka yake. Batazio
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
iza ziombea, akisha bakimaliza leta sadaka tutazitia zote fasi moya na watumishi watawaombea.
When they bring the offering, they're going to pray for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, na mimi nashukuru Mungu.
I'm also thankful to God.
Ya, tulikuwa like na maombi ya familia yangu.
The prayers for the church,
Ya, ilikuwa
oh, family prayer.
tuliifanya for 4 months.
It was for 4 months.
Ya, kisha ilikuwa ni juu ya like tulikuwa na vitu vya vilikuwa vinapitia familia mzima, like familia yote mzima.
Like there were a lot of stuff passing in the family.
Ilikuwa like ma limitation, like vitu vya familia kama ile ma limitation vya
There were just limitations, like barriers in the family.
ya, kisha Mungu akatuongoza tukachukua maombi ya familia.
And then God guided them and took the prayer for their family.
Tulikuwa nafanya kila mwezi, tulikuwa nachukua 3 days yenye tunafunga.
In every month, they could take 3 days fasting.
Sasa tukasema nini yenye tufanye nini? Sasa tunamaliza hiyo maombi.
And they asked themselves, what should we do?
Bakasema ni lazima muweke like a covenant,
They say that you should make a covenant
agano ya agano kwa kila mtu kukanisa yenye anasikia anaweza beba.
to anyone in the church. They feel like they can bring something for God.
Lakini kuna 2023,
But there is 2023.
mie peke nilikuwa na maombi yangu ya kuombea familia yangu.
Herself, she had a prayer to pray for her family.
Nikasikia roho inaniambia ninunue viti.
And her heart said that she can buy chairs.
Wakati sasa nikakuwa mgumu, unajua sometimes mtu anakuanga mgumu.
But she was not having the heart not to give.
Kisha hiyo wakati nimemaliza hiyo maombi, nikaona Pastor Bange na bibi yake balikuwa kama banakuja kwa bajirani yangu juu balikuwa wanafanya sale, balikuwa wanafanya like a garage sale.
So it's reached a moment where Pastor Bange, they had to meet with them just to the neighborhood.
Nikaona banakuja wananiambia ati Solange, kuja utununulie hii viti.
And then they called her and said, Sister, come and buy these chairs for us.
Sasa nilikuwa hapo juu, hapo nilikuwa niko na shita shita, ninunue viti nini? Ndio nikaona kama ni kama Mungu ndio alikuwa anataka ninunue hiyo viti. Na
And in her heart, she was like, should I buy or not? And then when they tell her that, she was like, yes, indeed, God was wanting me to buy these chairs.
sasa nilionaka hiyo ndoto nikasema ni kama Mungu anataka nitoe kitu ndio afungue familia yangu.
When she saw that dream, she was like, God wants me to give something so that she can deliver my family.
Na saa zile tulimaliza hiyo maombi ya 4 months,
And after the prayer for 4 months,
nikaambia Mungu unisamee kwa hiyo yenye sikutimizanga hiyo wakati,
and she said to God, forgive me for the one I did not fulfill that moment,
but uniongoze kwa hii maombi tumemaliza,
but guide me in this prayer that I've finished.
niende nitafute kitu yenye ndaweka kama covenant kukanisa.
I should go and find something that I'll put as a covenant in the church.
Na ndio nikasema okay, mimi ndakuja kutoa kwa Bange because that pale ndio Mungu alinioneshanga nikuje nitoe.
And she said that I'm coming to this church, Calvary Chapel, because it's where God showed me.
Ya hii ni vikapo ya sadaka.
These are the buckets for the offering.
Ya na hizi ni za mapasta, wanaweza kuwa wanatilia kwa Bible za.
And these are for pastors. They can be putting on their Bibles.
Ya na hiyo ndio ilikuwa agano ya, ilikuwa covenant yangu na
And this was the covenant with God.
naamini Mungu atatendea familia yangu kwa ile hitaji.
And she believes that God is going to do it in her family.
Asante.
Thank you very much. And
We see God is working in people's life.
Mungu iko natenda ndani ya maisha ya watu.
Yes. Yeah, God is working in people's life.
Mungu iko natumika ndani ya maisha ya watu.
And God wants to use anybody to bless his kingdom.
Na Mungu anakuwa anatumikisha kila mtu juu abariki ufalme wake.
As you guys hear from this sister here,
Gisi sie peke tumejisikilia kwa dada yetu, gisi Mungu alitumika ndani ya maisha yake,
how God worked in her life and how God wants to use her in his kingdom.
na gisi Mungu iko naendesha ufalme wake.
So we're going to pray for her.
Sasa tutamuombea
And God gone to free the family of my sister here.
na tutaomba Mungu aendelee kufungula zaidi na zaidi familia yake.
Any door that been closed, God going to open.
Milango yote yenye ilikuwa inafungiwa ndani ya maisha yake,
And she's going to be a blessing to many people.
na atakuwa baraka kwa watu wa mingi, haiko tu hapa, lakini kwa kila mtu.
Not just here, but anybody. Anybody that she will meet in her life will be blessing to that person.
Kila mtu mwenye atakutana ndani ya maisha yake atabariki yule mtu na atakuwa baraka kwake.
And God going to bless her more and more.
Na Mungu atambariki zaidi na zaidi.
And God going to open more door.
Na Mungu atafungula milango zaidi na zaidi.
And I just want to say, devil, you are a liar.
Na tuseme tu shetani uko mongo.
Yes, devil, you are a liar.
Shetani ni mongo.
You cannot destroy the heart of the people.
Hawezi haribisha mioyo ya watu.
Devil cannot destroy the child of God.
Na shetani hawezi haribisha mtoto wa Mungu.
Devil cannot block the child of God.
Shetani hawezi tia mipaka kwa mtoto wa Mungu.
There's a story in the Bible.
Kuko historia ndani ya Biblia.
Daniel, when Daniel prayed,
Wakati Daniel alikuwa iko naomba,
the prayer cannot go to God.
maombi ilikuwa haiwezi enda kwa Mungu.
Daniel prayed so hard the prayer cannot God.
Daniel alikuwa naomba sana, lakini maombi ilikuwa imfikie Mungu.
Because the devil blocked the prayer.
Juu shetani alikuwa shatia mipaka.
Until God sent an angel and come remove the devil.
Mpaka wakati Mungu alituma malaika kukia kutosha ile mipaka yenyewe alikuwa shatia.
So that's what we're going to pray for this sister here.
Na ndio maana tutamwombea dada yetu.
And even we're going to pray for Samuel for blessing the church with microphone.
Na tutamwombea pia mtumishi Samuel kwa kubariki kanisa na ma microphones.
This is another blessing. You see how we are blessed.
Unaona namna gani tunabarikiwa?
We bless with the staff, we bless with the microphone.
Tunabarikiwa na hivi vitu vyote na ma microphone.
That will show you that God is working in people's life.
Inaonyesha kama Mungu akingali anatenda ndani ya maisha ya watu.
God is not silent.
Mungu haiko kimya.
If you are quiet, God is not quiet.
Kama uko kimya, Mungu haiko kimya.
He's moving to do something in his people's life.
Mungu iko nafanya vitu vizuri ndani ya maisha ya watu.
So we're going to pray for this sister here.
Sasa tutamwombea dada yetu
And then at the end, we're going to pray for Samuel. And I'm going to invite all the leaders.
na kisha tutamwombea mtumishi Samuel.
You may come up. And all of us in the church, we're going to stand up. We're going to pray for our sister here.
Na kanisa yote tutasimama kuombea wa watu wenye wamebariki ufalme wa Mungu.
Please stand up. And the leader, you can come forward.
Tafadhali tusimame na viongozi wote tutakuja hapa mbele kuomba.
We can pray for this sister here. I think you can.
Yes. Oh, wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe, e Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, e Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, e Mungu, wa kuabudiwa Yesu
Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
ni wewe, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wastahili heshima Oh, nataka nimwone Yesu, tunataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone, nataka,
Nataka nimwone
taka, nataka,
Nataka nimwone
nataka, ndiyo nataka, nataka,
Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone,
nataka, nataka, imo nataka, nataka,
nataka nimwone Yesu, nataka nimwone
ndiyo nataka, nataka, ndiyo nataka,
Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone.
nataka, nataka, nimuone. Baba.
Are we going to continue praying?
Tutaendelea.
Kuomba sie wote kwa pamoja, cha tupaze sauti zetu na tutamwombea huyu dada mwenye Mungu iko natenda ndani ya maisha yake.
All of us raise your voice. We're going to pray for this sister here, that God going to work in her life. We're going to ask for the deliverance.
Tutaomba ufungulivu, tutaomba moto wa Mungu, tutaomba baraka za Mungu
We're going to ask the fire of God. We're going to ask the grace of God to remove any obstruction in her life, to remove anything that tried to block the blessing in her life.
iendelee kutosha mablokaje zote ndani ya maisha yake, kuondoa maesheke zote ndani ya maisha yake.
Father, in the name of Jesus, I come before you, Lord.
Mungu, tunaendelea kumwacha mikononi mwako. Asante Bwana kwa Mungu mwenye umetenda.
I put this sister in your hand right now.
Asante kwa kuendelea kutenda ndani ya maisha yake.
I ask your grace. I ask your power.
Namwacha mikononi mwako Yesu.
I ask your Holy Spirit to come, Father, and to open any door that the enemy is being blocked.
Tumulinde, umchunge, aendelee kwa baraka zaidi na zaidi. Neema yako endelee kwa pamoja naye, umwezeshe, muonekanie.
Father, I pray against any evil spirit.
Neema yako endelee kwa pamoja naye Bwana majeshi.
I pray against the kingdom of darkness.
Simama upande wake, muonekanie, mupiganie Mungu, muonekanie mshida zake zote.
I pray, Father, in your name, Father, to cover her by the blood of your Son, Jesus Christ.
Kumbuka familia yake, kumbuka familia yake.
Any demonic power, any manifestation of the darkness, I cast it away in the name of Jesus.
Fungua milango ya baraka, baraka zako za kushoto, baraka zako za kuume ziendelee kuonekana ndani ya maisha yake katika uweza na kwa jina la Yesu Kristo.
Anything is not from God, I cast it away in the name of Jesus. Any evil spirit that tries to destroy the family, I cast in the name of Jesus.
Ziendelee kuonekana ndani ya maisha yake katika uweza na kwa jina la Yesu Kristo. Ziendelee kuonekana ndani ya maisha yake katika uweza na kwa jina la Yesu Kristo.
Whatever is not from God, I rebuke it right now in the name of Jesus.
Neema yake endelee kwa pamoja naye, neema yako endelee kwa pamoja naye, baraka zako zitembee pamoja naye, uwepo wako tembee pamoja naye, umuongoze Yesu, mabaya simpate katika uwezo na kwa jina la
By the blood of Jesus, by the power of the name of Jesus. Father, pray for the blessing. I pray for the blessing of this family, Lord Father. I pray for any member of the family. I ask your anointing.
Tunaweka mikononi
Yesu Kristo.
I ask your grace
mwako Baba.
Umpiganie na
to open
Aliona ya
kumuonekania Bwana,
any door that have been blocked, to open any
kwamba hakuna jambo lingine
piganie Bwana,
blessing that have been taken away.
ya kwamba baada ya maombi lazima
shughulika na mwezeshe Yesu
Father, I pray for
asindikize na
Kristo.
any member of the
sadaka.
Neema yako endelee pamoja
Bwana, sadaka yake
family, Father, and I rebuke
naye Bwana majeshi,
ifungue Baba katika nchi, sadaka yake ifungue mahitaji yake,
that, Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus.
mwezeshe Bwana.
sadaka yake ikumbuke jamaa yake Baba, na hitaji ambayo ndani ya jamaa Baba, nafuta kila mipango yote ya giza kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the anointing of Jesus Christ. I ask the Holy Spirit to come, Father, and release the family.
Baba, tumeweka sadaka yake.
I ask the Holy Spirit to come and release the family.
Alijua jambo moja ya kwamba baada ya maombi, baada ya kufunga na kuomba, lazima nitoe sadaka.
I ask the power of God to manifest in her life, Lord Jesus. Father, thank you for this offering.
Baba, ni ufalme wako, constitution yako, ni sheria yako ya kwamba baada ya maombi sindikiza na sadaka.
Thank you for this offering, Lord, for your kingdom, Father. I thank you for this offering, Lord Jesus. I ask this offering, Father, to be blessing in your kingdom.
Baba, kumbuka nyumba yake, kumbuka kazi yake, kumbuka ndoto zake, kumbuka jamaa yake katika jina la Yesu Kristo.
Father, Lord, thank you, Jesus. Thank you for this sister. Bless her. Bless her life.
Asante Mungu.
Bless her family. Bless all the members of the family, Father, Lord.
Aliona ya kwamba acha katika jina hii madhabahu, na hii madhabahu Bwana ifanye jambo la maana juu ya maisha yake.
And let the blessing continue her life, Father, Lord. Father, release her, Father, from the hand of the enemy.
Asante Jehova, asante mfalme wangu, asante Mungu wa maisha, asante Mungu wa baraka, asante Mungu, katika jina la Yesu tunaomba.
Release her, Father, from the evil spirit. Release her, Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, Lord, I pray for my brother Samuel here, Lord.
Bwana.
I put him in your hand. Touch him by your power, by your anointing. Father, as he brings the offering of microphone to you, bless him, Father, Lord, and let your blessing continue in his life, Lord, and use him in many ways, the way he can sing, the way he can teach. Father, bless him, Lord Jesus. Thank you, Father, Lord. Thank you, Jesus. Father, I pray for my sister here, Lord Jesus. I ask you to touch her life. Open the door of blessing in her life. Remove any plan of the enemy in her life and her family, Lord, Father, Lord. Let her be blessing, Lord. Let her whole family be blessing, Lord Jesus. Thank you for her life. Thank you for what he is doing in your kingdom, Lord Jesus. As she is going anywhere, I ask your protection. Protect her, Father. Whatever she go, protect her. Whatever she can, protect her. Protect her children. Protect her life. Protect her job. Bless her more in her job. Bless her more financially, spiritually, physically. Bless her, Father. Thank you, Jesus. I pray and ask all this, and the people of God will say amen.
Amen.
Thank you. Thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Ya juu ya kuexplain kidogo juu ya hiyo covenant, juu
Just to explain a little bit about the covenant,
batu wasikuwe like a confusion.
because people should not go in the confusion.
Unajua like batu be banazaliwa mfamilia, tuseme wazazi walikuwa na pesa ama muma nani za ma kingdom kama vile like ya bafalme ama nini.
You know, people who were born in the families which are rich or born in the clan of the kingdoms.
Ya bale bababa ba zamani
Those past fathers,
Balikuwa wanatumia miungu.
They were using gods, different gods, idols.
Sasa unakutana akitaka kufanya kitu ni lazima aende uliza ile miungu.
And before doing anything, they could go and ask those idols.
Sasa ndio unakutana kwa hii generation yetu
Now you find in this generation,
tuko tunapitia vitu vyenye wazazi yetu walifanyaka.
we are passing through the stuffs, the curses that our past fathers committed bad things against.
Unaweza kutana hiyo vitu, kuna vitu walisemaka,
You can find there are other words they had to talk.
wakachukua agano
They took a covenant.
ya wakakuwa wanasema sisi hii familia yetu juu
They could say, this, our family.
tulifanya hii vitu au, sasa hii generation yetu itakujanga ni kama seme wafia wataolewanga, wasichana wataolewa.
So they did other stuff, but now in this generation we are in, you find that people will not get married.
Unakutana munakuwa mnafanya vitu haviendelee.
You are doing things by not prospering.
Unaweza kuwa hapa Ulaya unakutana unafanyanga vitu haviendelee,
You are here, but you do other stuff, but they're not in progress.
na hapa ni fasi ya opportunity.
And now here is the place of opportunity.
Unakutana watoto wanakuharibikia,
You find kids are going in wrong manners, and you don't understand why.
auelewe ni nini. Unakutana ni ile ma covenant yenye wale batate yetu wazazi yetu walifanyaka, vinakuwa vinaturudilia.
You find that they are the covenants that the grandparents committed before. Now they are coming back and back again.
Yes, mie tulitokaka mafamilia ziko sasa za wafalme.
So she's coming from the family, like in the clan of kingdoms.
Sasa hiyo vitu shie ilikuwa inaturudilia mfamilia.
And these stuffs, they were going back and back again in the family.
Hawakukuwaka tena wale batate yetu walishakaenda kila kitu.
The grandparents, they have died, they have gone already, they are not here.
Lakini juu ni vitu vyenye walikuwa wameabudu
But if it's because they are the things that they have authorized it, and now they are coming back in their family.
vikaturudilia sisi. Sasa ikakutana tunakuwa tunapitia vitu vyenye vinafanana sisi wote.
And you find they are going through things that are really hard for them.
Sasa unakutana wengine ndio wanakuwa wanaomba kila mtu kivyake, kila mtu anakuwa anaomba kivyake.
You find everyone praying differently in their own ways.
Njo tukakutanana na wengine bandugu tukasema ni lazima tuchukue maombi ya kuangusha hii mlima.
So they had to gather all the family and took the prayer sessions to be praying for the family.
Njo tukachukua like hiyo 4 months yenye tulikuwa naomba.
So they had to take the 4 months that they were praying.
Ya njo bakasema kila mtu jinsi hao walitianga hiyo covenant yao.
And they said as those they had to put their own covenant.
Sasa nashie kuma kila mtu kanisa yenye anakuwa kama atafute hiyo kitu, musitie pesa, mtafute kitu kenye kitaikala pale kumazabau na nyekwe kama covenant yenyu.
And they say that everyone to the church they go to, they should find something to put on the altar. It should be like a covenant.
Yeah, that is my covenant.
And now here is her covenant.
Amen, asante.
Amen. Thank you.
Chapia Bwana makofi.
Let's clap our hands for the Lord.
Mungu abariki dada,
May God bless our sister.
ulifanya jambo la maana.
You did a good thing.
Na hivi Mungu anaenda fatana na maisha yako.
And now God is going to be with you in through all your life.
Jinsi itakuwa natolewa sadaka hii,
As this offering will be offered,
na ndio jinsi kila mipango yote, kila miungu yote itakuwa inavunjika.
that's the same way every idols, all the evil plans will be breaking down.
Basi Mungu akubariki na Mungu abariki jamaa
May God bless you, and God bless the family
kwa kuwaza kufanya sadaka kama vile hii.
for having a thought of bringing such an offering at this place.
Itawafanyia mambo makubwa mfamilia.
It will do great things in your family.
Mbarikiwe sana.
Yes.
Jamani, tupigie watoto makofi, tupigie kama wazazi, tupigie makofi. Basi tunaenda karibisha matangazo.
We are going to hear the announcement of the church.
Karibu.
You are welcome.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Are we together?
Tuko pamoja.
Bring all your moods in the church.
Acha tupepee kama tuko pamoja.
Bring your mood in the church. Leave what is happening outside. Bring all your head. Focus here.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
The first announcement, Jesus Christ is the King of Kings.
Na tangazo ya kwanza, Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme.
Thank you.
Amen.
Thank you, Jesus. Welcome one more time again.
Karibu tena ndani ya nyumba ya Mungu.
Calvary Chapel International.
Hii ni Calvary Chapel International Church.
And we are glad to have you here every day, every time.
Na tunafurahia kukua pamoja na wewe kila siku na kila saa.
I have few remarks to put on board.
Tuko tuna matangazo kidogo.
We are having fasting,
Tuko na maombi ya mafungo
which will start on the 27th of July and will end on the 1st of August.
yenye itaanza le 27 juillet na itaisha le 1er August.
And we are having Easter celebration, which is coming next year.
Na mwaka kesho tuko na sikukuu ya Pasaka,
And for that, we're going to request all the committee members.
na kwa hiyo tutalomba wanamemba yote ya komite.
We shall be having a general meeting
Kutakuwa reunion yenye itakuwa
in the next 2 weeks.
mu wiki mbili zenye ziko na kuya,
Then when we had a meeting with the committee, then we shall let all the members of the church know what is going on.
na tukisha kuwa na reunion kama vile kamati, ndio sasa tutawajulisha nini yenye iko naendelea.
Are we together?
Amen.
And we are having a good news for the church still.
Na tuko na habari njema juu ya kanisa.
November, we shall be having couple who will be doing wedding in this church.
Mwezi wa 11 tutakuwa na ndoa.
Yeah. Yeah. Thank you. Thank you. Amen. Thank you. Wow. So, the family will sit down together with the church elder, then we shall dedicate the name officially to the congregation.
Sasa kutakuwa reunion yenye itakuwa na tukishaongea mzuri ndio tutakia wajulisha nini yenye inaendelea.
The church elders together with the family of the couple, they will let us know every step, every step.
Kanisa na mafamilia wa ndugu wenyewe wataoana,
But I want to let you know that on November 2026, be ready.
lakini tujue tu mwezi wa 11 tuko na ndoa.
Thank you. Vibe after vibe. That is our MC. Eh?
Yeah.
Our MCJ. Be ready. Start preparing program. Thank you. So I would like to say thank you for Women Choir who made their journey to Arizona for a very beautiful gospel.
Tungelipendelea kushukuru wamama wenyewe walienda Arizona kutangaza Injili.
We had a very good testimony from our leader, Evangelist Samuel.
Tumepata ushuhuda kutoka kwa kiongozi Samuel,
And let us not stop from there.
na ile haishie pale.
The work of doing evangelism can go far and far and far.
Kazi ya kufanya ya kutangaza Injili itaendelea zaidi na zaidi.
I would like to invite any members who have moved to Arizona, if it's having any report or any kind of testimony about their journey, you are most welcome. Any person,
Na mtu yoyote mwenye akingali na ushuhuda kuhusu safari yenye ilikuwa kwenda Arizona, karibu sana na kutoa ushuhuda.
you are most welcome. No testimony?
Hakuna ushuhuda.
It's okay. I think many testimony has been spoken by our evangelists. We appreciate a lot.
Yote basha isema na tunashukuru sana.